Basi asante sana baba wa kivita, asante sana Sure Boy Mnyama kutoka Dar es Salaam, asante sana Jackson Balagi kutoka Dar es Salaam, asante sana Honest kutoka Dar es Salaam na wengine wote basi ambao wanaendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au ni maisha ya kuungaunga. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo uko tokako sisi ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, kwa maana kwamba maeneo mengine amani hiyo hakuna. Sana sana Mashariki ya Kati huko nako amani hakuna. Mashariki ya Kongo nako ni mbilinge mbilinge, nako mambo sio mazuri sana. Mashariki mwa Afrika, Sudani nako kule mambo ni mbilinge mbilinge, mambo sio mazuri sana. Manake ni kwamba mambo ni bampa tu bampa, mambo ni bampa tu bampa. Lakini pia kikubwa zaidi ni Mashariki ya Kati ambako nako tumeona Hezbollah, chama cha Mwenyezi Mungu ama chama cha Mungu au kikundi cha Mungu ambacho kimeendelea kuiadhibu serikali ya Israeli, imeendelea kuadhibika na kwa mashambulizi yaliyofanyika siku ya leo kutoka upande wa Hezbollah, wabishi wa Lebanoni, basi imesababisha vifo vya watu wasiopungua 10 na uharibifu mkubwa umeendelea kufanyika. Hao ni wabishi wa Lebanoni ambao wanataka Israeli iache uonevu katika ukanda wa Gaza, nataka Israeli itende haki katika ukanda huo wa Palestina. Israeli ambayo imejaribu sasa karibia mwezi wa 11 tunaelekea kumaliza mwaka tangu operation hiyo ianze mwezi wa 10 tarehe 7 mwaka 2023 mpaka hivi tunavyozungumza, mambo ni bampa tu bampa, mambo ni magumu. Lakini pia vile vile taarifa kutoka upande wa serikali ya Benjamin Netanyahu, mbishi huyu ambaye ulimwengu wa Kiislamu na wapenda haki duniani wanaamini ya kwamba Benjamin Netanyahu basi ndo gaidi namba moja duniani na ndo mtu pekee ambayo kama dunia ingekuwa inatenda haki ama kama dunia ingekuwa inasimamia usawa, basi Benjamin Netanyahu alitakiwa kuwa hivi tunavyozungumza awe amekwisha nyongwa zamani sana, awe amekwisha nyongwa zamani sana. Lakini pia kubwa zaidi, serikali ya Israeli imetangaza pia na kuwataka wananchi wa maeneo mbalimbali. Israeli imetoa amri nyingine ya kuwataka wakazi wa Magazi kuhama maeneo yao, wakati huu ikilenga vitongoji vya kambi ya wakimbizi ya Magazi katikati mwa Gaza. Msemaji wa Israeli Andrea alitoa tangazo hilo kupitia chapisho kwa mtandao wa kijamii akiorodhesha maeneo ya Magazi na vitongoji kadhaa kusini mwa Gaza ambavyo wakazi wanapaswa kuondoka. Amesema Hamas ilifuatia makombola kutoka maeneo hayo na jeshi la Israeli itajibu kwa nguvu kubwa kwa usalama wenu. Kwa maana ni kwamba Hamas ilivurumisha makombola kutoka maeneo ya Magazi hapo Gaza, na pia vile vile taarifa kutoka Israel ilitangaza wazi kabisa kwamba watu kadha wa kadha ama makundi ama viongozi wanajeshi wapiganaji wa Hamas, wabishi hawa wazee wa kazi kazi hapo Gaza walipata wengi tu kuuawa. Hivyo serikali ya Israel imeendelea kuwaambia wakazi wa Magazi kwamba wahame ama waondoke katika eneo hilo ili kuepuka ama kuepusha mashambulizi ambayo Israel imepanga kuyafanya katika ukanda huo. Hata hivyo, wakazi hao, Andrea akizungumza kwa Kiarabu, hii ni mara ya tatu kwa Israel kuamuru wakazi wa vitongoji vipya ndani ya Gaza kuhama katika siku chache zilizopita na kusababisha makumi ya maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao. Wakati huo huo, Wizara ya Afya ya Lebanon imethibitisha kuwa watu 9 wameuawa katika shambulizi la Israeli usiku wa kuamkia tarehe 17 mwaka 2024 mwezi wa 8. Wizara imesema watu 9 waliuawa katika shambulio la usiku wa manane lililofanywa na Israeli katika eneo la jiji la Nebatia kusini mwa nchi hiyo. Taarifa ya wizara hiyo imesema miongoni mwa waliouawa ni mwanamke na watoto wake wawili, huku watu wengine watano wakijeruhiwa vibaya.
Wawili kati yao wakiwa mahututi. Wizara hiyo imesema jengo la makazi lilishambuliwa katika jiji hilo, wakati jeshi la Israeli likidai hivi karibuni kuwa lishambuliwa ghala la silaha la Hezbollah. Maana kwamba bado upande wa Mashariki ya Kati mambo yamekuwa magumu, bado ni kupiga ni kupige. Hezbollah ameendelea kuishambulia Israeli hivyo hivyo, Israeli pia ameendelea kuishambulia Hezbollah. Maana kwamba wameamua kumalizana ama wameamua kukubaliana kutokukubaliana katika baadhi ya mambo yao. Wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana kutumia mtutu wa bunduki. Hiyo ni upande wa Israeli Mashariki ya Kati ambako kila kukicha basi ni majanga au kila kukicha basi ni afadhali ya jana. Taarifa zingine kutoka upande wa magharibi zimeshangazwa kwamba uhusiano wa Urusi na taifa la Irani umekuwa ni uhusiano ambao ni tishio kwa maslahi ya Marekani, kwa maslahi ya Umoja wa Ulaya hapo Mashariki ya Kati. Kuna kwamba wanaogopa sana pale ambapo Irani inapojaribu kujenga uhusiano wa karibu na serikali ya Urusi. Kwa maana yake ni kwamba ukiangalia kikubwa zaidi kinachofanyika ni wazi kabisa kwamba Urusi amekuwa tishio, amekuwa pia ni mtu ambaye anaogopwa sana na watu wa Magharibi, na hii ni kwa sababu ya jalamba ambayo Urusi amekuwa akilitembeza huko nchini Ukraine. Hii imesababisha kwamba hofu imekuwa kubwa sana baina ya wazungu, baina ya mataifa ya Umoja wa Ulaya, wakiamini ya kwamba Urusi sio mtu tena ambaye wanaweza wakamtegemea, ama sio mtu tena ambaye wanaweza wakachekacheka naye, sio mtu ambaye analemba mwandiko katika baadhi ya maeneo katika barua ya msiba. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Urusi ameendelea kupeleka madude hapo Iran, lakini pia taarifa ambazo Urusi alizungumza alitoa kwa Umoja wa Mataifa, taarifa ambazo Urusi alizitoa pia kwa Umoja wa Ulaya na Marekani ya kwamba mtu yote atakayeshambulia Irani afahamu ya kwamba basi anakuwa ameishambulia Urusi. Ukishambulia Irani maanake umeishambulia Urusi, hapo tegemea kipigo cha mbwa koko ama tegemea malipizi ambayo hatakuwa ya kawaida. Lakini pia taarifa pia zilizopo ni kuhusiana huko mashariki mwa Ulaya. Kwa tukio ambao tunazungumza mpaka sasa ni Israeli ameendelea kutamba, Zelensky ameendelea kutamba dhidi ya Urusi katika mji wa Kursk wiki ya pili sasa, tunaelekea wiki ya tatu, na huenda pia vile vile tukaingia mpaka mwezi mzima, kwa sababu maeneo muhimu ambayo Urusi alikuwa anatumia kwa ajili ya kusambazia chakula, kusambaza wanajeshi wake yamelipuliwa na Volodymyr Zelensky, kwa taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Ukraine. Nasema wazi kabisa kwamba moja ya daraja muhimu kabisa kubwa kabisa ambalo limekuwa likitumika na Urusi kusambaza silaha, kusambaza chakula, kusambaza vitu mbalimbali kwa wanajeshi wake kuelekea katika mji wa mpakani wa Kursk, basi daraja hilo limelipuliwa. Picha ya video hiyo basi tumeiposti kwenye group la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, video inayoonyesha namna gani Zelensky inavyoweza kulipua hayo madaraja huko katika mji wa Kursk. Picha video iliyotolewa na vikosi vya Ukraine inaonyesha wakati daraja la Urusi katika eneo la Kursk likiharibiwa vibaya. Ukraine ilisema kuwa imegonga daraja muhimu la kila kimkakati iliyopo juu ya mto wa Sim wakati ikiendelea na uvamizi wake na kuvuka mpaka ndani ya ardhi ya Urusi. Daraja hilo lililopo karibu na mji wa Glukovo limekuwa muhimu kwa Urusi kusambaza huduma kwa wanajeshi wake. Maafisa wa Urusi wamenukuliwa wakisema operation hiyo imekata mawasiliano ya sehemu ya wilaya ya eneo hilo. Maana kwamba Urusi inabidi atumie mbinu nyingine kuweza kusambaza wanajeshi wake katika mji wa Kursk ambao uko mpakani mwa Urusi na Ukraine, ambapo mpaka sasa hivi mji huo umeonekana kuwa chini ya udhibiti wa serikali ya Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameushangaza ulimwengu, amewashangaza pia na Warusi pia kwa hatua zake za kuweza basi kuvamia miji ya mipakani ya Urusi ikiwemo pia upande wa Belgorod na upande wa Bryansk, lakini sana sana upande wa Kursk. Taarifa pia zingine ni wazi kwamba leo kwamba serikali ya Volodymyr Zelensky kitendo chake cha kuweza kuvamia mji wa Kursk ni pamoja na mpango pia kuweza kulipua vinu vya nyuklia ambavyo vipo katika mji huo wa Kursk. Kuna vinu vya nyuklia ambavyo vipo katika mji wa Kursk, ndio moja ya malengo makubwa pia ya Volodymyr Zelensky kwamba itafika hatua atalipua vinu hivyo. Utakumbuka pia Umoja wa Kimataifa siku 7 nyuma ulipata kuonya kwamba Urusi pamoja na Ukraine wajizuie, wawe makini sana wasije wakalipua vinu vya nyuklia ambavyo madhara yake ni makubwa kuliko kawaida. Lakini pia vile vile Moja ya malengo pia Zelensky ni pamoja pia na kulipua kinu cha nyuklia. Moja ya kinu kikubwa zaidi ni kinu, nadhani ni kinu cha pili kwa ukubwa barani Ulaya ambacho kinapatikana katika mji wa Zaporizhia. Kwa moja ya malengo makubwa ya Zelensky ni kulipua kinu cha nyuklia ambacho kipo katika mji wa Kursk ambacho kipo chini ya Urusi, lakini pia ni moja pia kulipua kinu ambacho kipo katika mji wa Zaporizhia ambacho pia kipo chini ya Urusi, lakini kinu hicho kilikuwa chini ya Ukraine kabla Urusi hajatoa mji wa Zaporizhia mpaka hivi basi tunavyozungumza. Mambo kifupi basi ni magumu huko ulimwenguni, na mambo kifupi Zelensky anaendelea kutamba, wakati huo huo maana ni kwamba Urusi anaendelea kutembeza jalamba. Zelensky anatamba kwamba anamfundisha adabu Mrusi katika ardhi yake, Urusi yeye anaendelea kutembeza jalamba. Tumeweka picha pia za baadhi, picha ya video ambayo inaonyesha baadhi ya mateka. Utakumbuka Zelensky aliteka, alikuwa na mateka karibia 100 na zaidi wa Urusi, lakini pia vile Urusi pia na mateka pia wa upande wa Ukraine, na pia vile vile mazungumzo yanaendelea kufanyika ili kuweza kubadilisha mateka. Lakini pia tumeweka picha pia ya vikosi, baadhi ya wanajeshi wa Ukraine walivyopigika mbaya, walivyochapika vibaya na wengine kuchoma moto katika upande wa mji wa Kursk. Tumekuwa picha hizo zipo katika grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, kwa sababu hatuwezi posti picha za watu waliochomwa moto ama picha za watu ambao wameuawa vibaya ama picha za mateka wote wale tumeziposti kwenye grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kwa mtu yote ambaye mwenye kuhitaji, lakini kuhitaji picha hizo ama video mbalimbali ambao kwa kile ambacho kinaendelea katika mji wa Kursk ama huko nchini Urusi, basi video hizo tumeziposti kwenye grupu letu. Utapiga 0762 15 50 25, na namba hiyo usipige kawaida, tuma message moja kwa moja WhatsApp. Usipige kawaida, tuma message moja kwa moja WhatsApp, tuweze kuunganisha na grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, upate maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Taratibu zote basi zinapaswa kuzingatiwa. Taratibu zote zinapaswa kuzingatiwa. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo hapa kama sipo, lakini nilikuwepo huko ntokako. Ni amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine basi amani hiyo hakuna, kama unavyoona mashariki mwa Kongo, kama unavyoona basi Afrika ya Kati, kama unavyoona pia mashariki mwa Afrika nikimaanisha Sudani, kama unavyoona pia mashariki ya Kati ambako Myahudi pamoja dhidi ya Hezbollah, Hezbollah dhidi ya Myahudi, Hamasi dhidi ya Myahudi na Myahudi dhidi ya Hamasi, Wahuthi dhidi ya Wayahudi na Wayahudi dhidi ya Wahuthi. Maana ni kwamba bado mambo ni magumu. Pia wakati mwingine huo huo kwamba serikali ya Irani wameapa kwamba bado wao kisasi kipo pale pale dhidi ya Israeli, kwamba ipo siku maalum ambayo serikali ya Irani wataweza kujibu mapigo kwa sababu ya kile ambacho Israeli imekuwa ikifanya dhidi ya Palestina na dhidi ya makamanda wa Iran. Kumbuka pia Israeli ameendelea kuwa makamanda mbalimbali wa Hamas, ameendelea kuwa pia makamanda mbalimbali wa Iran, ameendelea pia kuwa makamanda mbalimbali wa Hezbollah, ameendelea pia kuishambulia pia Yemen kwa kipindi chote hicho ambacho tunazungumza mpaka sana. Pia ameendelea pia kuwa wakazi mbalimbali wa Gaza, pia ameendelea kuwa pia basi wapiganaji wa Hamas. Mpaka sasa dunia ipo kimya, Umoja wa Ulaya upo kimya, Umoja wa Kimataifa upo kimya, Umoja wa Mataifa ya Kiarabu OIC upo kimya. Mtu pekee ambaye ameonekana basi kusimama na watu wa Gaza angalau kidogo kinafiki kinafiki hivyo hivyo, tunazungumzia ni taifa la Irani ambalo liko chini la Yahya Ayatollah Khamenei. Mpaka hivi tunavyozungumza bado hali ni ngumu upande wa Urusi, hali ni ngumu upande wa Volodymyr Zelensky. Zelensky anatamba huku Urusi naye akitembeza jalamba. Asante, ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nimesema piga 0762 15 50 25 upate kuunganishwa moja kwa moja katika kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, upate maarifa na taarifa